Natambua kazi kubwa imefanyika kwa miaka hii 32. Waliweka matofali, leo tunasimama kwenye mabega yao ili kuona mbali. Ndugu zangu, nimekuja mbele yenu usiku wa leo kwa unyenyekevu mkubwa kuja kuomba kura ili niwe makamu mwenyekiti wa chama chetu. Mimi Ezekia Dibogo Wenje nimekuwa mbunge wa jimbo la Nyamagana Mwanza mjini. Nimekuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu katika vipindi tofauti. Nimeongoza kamati ndogo nyingi za kamati kuu. Lakini leo ninaposimama hapa, kikubwa ninachojivunia kuliko vyote ni kwamba kamati niliyoongoza ndio iliyowezesha kununua jengo jipya la makao makuu ya chama chetu iliyoko Mikocheni. Ndugu zangu, natambua kwamba safari bado ni ndefu na kazi bado ni kubwa mbele. Natambua kwenye chama chetu kila mtu ana makovu, kila mtu ana mchango, kila mtu ana jasho na damu katika chama chetu. Na ndio maana leo unaposikia stori ya kina George Sanga waliokaa gerezani kwa miaka zaidi ya 4, wanaelekea miaka 5 kwa sababu ya kupigania haki katika taifa letu. Hii ni ishara na dhahiri kwamba bado tuna kazi kubwa ya kufanya kusonga mbele. Kazi ya makamu mwenyekiti wa chama chetu kwa mujibu wa katiba ya chama chetu ni kuwa msaidizi mkuu wa mwenyekiti wa chama. Kazi nyingine ya makamu mwenyekiti wa chama chetu ni kuwa mwenyekiti wa kamati ya maadili. Uwe makamu mwenyekiti ambaye kama mwenyekiti hayupo utaweza kufanya shughuli zote za mwenyekiti. Uwe makamu ambaye mwenyekiti anaweza akakutuma kumwakilisha katika shughuli zote za kichama. Ndugu zangu, kwa uzoefu wangu nilionayo kwenye chama, nipo ndani ya chama chetu kwa zaidi ya miaka 15 nikihudumu kwenye kamati kuu ya chama chetu. Ninao uzoefu ya kutosha kielimu na kikazi ndani ya chama, uzoefu ndani ya chama, kinachofanya niamini kabisa kwamba ninao uwezo wa kuwa makamu mwenyekiti wa chama chetu. Ndugu zangu, naelewa tunazo changamoto nyingi ndani ya chama, nyingi sana ndani ya chama. Tatizo kubwa kubwa kabisa ndani ya chama chetu, lazima tuwe na chama kinachoweza kujiendesha pasipo hata kama tuna ruzuku. Leo kamati kuu ya chama chetu mwezi mmoja uliopita baada ya chaguzi za serikali za mitaa tulitoa tamko tukasema no reforms no election. Maanake ni kwamba kuna hatari ya kutokwenda na kushiriki uchaguzi mkuu ujao bila kuwepo na mabadiliko ya msingi katika sheria ya uchaguzi. Maanake ni kwamba tusipoenda kwenye uchaguzi.
Ndugu mgombea, muda wako wa kujieleza umeisha, dakika 5 naambiwa na timekeeper hapa. Kwa hiyo naomba upokee maswali matatu kutoka sasa. Nakwenda mwishoni kabisa, huyo katikati aliyenyanyua kofia yule pale katikati pale upande wa ya wewe hapo, mpelekee pale. Sina safiri safiri jamani, mbona kila sehemu nachukua jamani? Naomba utulivu kidogo. Mpatie maiki, mpatie maiki.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona na kunipa nafasi.
Tuendelee, tuendelee.
Kwa majina naitwa Francisco Musa Lawrence, ni katibu wa chama mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa mgombea, CV yako imebeba uzito wa hali ya juu sana. Swali langu kwako, kutokana na uzito wa CV yako, Na hali ya chama minyukano tuliyoiona kipindi cha kuelekea uchaguzi, maana yake baada ya uchaguzi kuna baadhi ya wanachama watabaki na makovu, na wewe ndio unakuwa kiongozi mkubwa kabisa kwenye ishu ya maadili. Tuambie, pamoja na majeraha ambayo yatabaki katika mioyo ya wanachama, utawaunganishaje hao wanachama? Asante.
Tunaomba kila mmoja akipewa nafasi ya swali aulize swali, msitoe maelezo marefu. Asante, karibu mkuu.
Peoples,
Tunaomba Mheshimiwa Wenje, sauti kidogo ipungue kidogo, wazee wanasema hapa.
ndugu zangu, niendelee. Ndugu zangu, nakushukuru katibu wa mkoa wa Dodoma nafikiri kwa swali lako. Ni ukweli kabisa kwamba katika kila uchaguzi lazima kuwepo na mgawanyiko. Tunazo changamoto nyingi ndani ya chama, nyingi sana ndani ya chama. Tatizo kubwa kubwa kabisa ndani ya chama chetu, lazima tuwe na chama kinachoweza kujiendesha pasipo hata kama tuna ruzuku. Leo kamati kuu ya chama chetu mwezi mmoja uliopita baada ya chaguzi za serikali za mitaa tulitoa tamko tukasema no reforms no election. Maanake ni kwamba kuna hatari ya kutokwenda na kushiriki uchaguzi mkuu ujao bila kuwepo na mabadiliko ya msingi katika sheria ya uchaguzi. Maanake ni kwamba tusipoenda kwenye uchaguzi,
Ndugu mgombea, muda wako wa kujieleza umeisha, dakika 5, naambiwa na timekeeper hapa. Kwa hiyo naomba upokee maswali matatu kutoka sasa na kwenda mwishoni kabisa. Huyo katikati aliyenyanyua kofia yule pale katikati pale upande wa ya wewe hapo, mpelekee pale. Sina safiri safiri jamani, mbona kila sehemu nachukua jamani? Naomba utulivu kidogo. Mpatie maiki, mpatie maiki.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona na kunipa nafasi.
Tuendelee, tuendelee.
Kwa majina naitwa Francisco Musa Lawrence, ni katibu wa chama mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa mgombea, CV yako imebeba uzito wa hali ya juu sana. Swali langu kwako, kutokana na uzito wa CV yako na hali ya chama minyukano tuliyoiona kipindi cha kuelekea uchaguzi, maana yake baada ya uchaguzi kuna baadhi ya wanachama watabaki na makovu, na wewe ndio unakuwa kiongozi mkubwa kabisa kwenye ishu ya maadili. Tuambie, pamoja na majeraha ambayo yatabaki katika mioyo ya wanachama, utawaunganishaje hao wanachama? Asante.
Tunaomba kila mmoja akipewa nafasi ya swali aulize swali, msitoe maelezo marefu. Asante, karibu mkuu.
Peoples,
Tunaomba Mheshimiwa Wenje, sauti kidogo ipungue kidogo, wazee wanasema hapa.
ndugu zangu, niendelee. Ndugu zangu, nakushukuru katibu wa mkoa wa Dodoma nafikiri kwa swali lako. Ni ukweli kabisa kwamba katika kila uchaguzi lazima kuwepo na mgawanyiko.